Shusha kidogo mkono. Imani yako inapojaribiwa ilinde. Mwambie jirani yako ilinde imani yako. Nimekuambia kabla mtu hajafa, cha kwanza anapoteza imani. Kama unaenda kumchungulia mgonjwa kitandani, unamwambia hali yako vipi? Mwanamke Mshunami alifiwa na mwanaye. Unajua kwa nini watu hawafufuki? Mtu akifiwa anaanza kulia. Nani aliyekuambia amekufa? Kwani kufa si usingizi tu? Yesu anasema twendeni tukamwamshe Lazaro.
Ndio.
Twendeni tukamwamshe nani?
Lazaro.
Yaani Lazaro amekufa, Yesu hasemi amekufa. Yesu anasema amelala, twendeni tukamwamshe. Sasa unashangaa mtu akishangaa mtu amelala tu. Unakufa, unakufa. Wewe ndio unayemuua. Haleluya.
Amen.
Mwanamke Mshunami alifiwa na mwanaye. Biblia inasema akabeba mgongoni, akaenda kwenye maombi kwa nabii Elisha.
Amen.
Yesu anatafuta wanawake kama hawa wenye imani. Wewe ukiishiwa tu sukari unaanza maneno. Hela hamna, hela. Ndio maana mimi ukiniambia bwana na shida 5,000, kama sina mfukoni sikwambii sina. Hilo neno mimi kwenye maisha yangu halipo. Kusema sina, naambia nafanya mchakato.
Haleluya.
Hata uniambie shilingi ngapi, uniambie 500,000 nasema ndio. Ukiniambia milioni 2 nasema ndio, nafanyia mchakato. Kujua haipo utaangalia distance ya muda. Distance ya muda ndio itakwambia kwamba hapa ilikuwa haipo. Lakini maneno ya kusema sina, sina mimi maneno hayo kwenye maisha. Biblia inasema mtakula matunda ya vinywa vyenu.
Amen.
Yule mama amefiwa, anaenda na mtoto amekufa. Bwana yake hakumwambia kuwa amekufa. Maana pale angeanza kulia, baba nani, baba Suzana amekufa mtoto wetu. Yeye ndio angekuwa muuaji namba 1. Kungelikuwa na mahakama za kuwashtaki wanaopoteza imani. Hao ndio wauaji namba 1. Yule akaondoka, ameweka mtoto mgongoni. Mume wake anamwambia, baba ninaomba punda niende mlimani kwa nabii. Anasema kwani mbona sio muda wake? Akasema wewe naomba unisaidie. Yuko njiani anakwenda, watu wanamsalimia, ajambo mwanao. Anasema mzima. Hasemi amekufa, naenda kwa nabii.
Haleluya.
Anasema ni mzima. Anaenda naye kwa nabii. Nabii anamtuma Gehazi, anasema namuona Mshunami anakuja, mkimbilie. Mwambie mwanao wa jambo, mumeo wa jambo. Anaenda pale anasema nabii amenituma, mumeo wa jambo. Anasema hajambo. Mwanao wa jambo, anasema hajambo, amelala usingizi. Shakarabakaya.
Hey!
Wewe ndiye ambaye unaweza kuiponya biashara yako. Wewe ndiye unayeweza kuiponya ndoa yako. Wewe ndiye unayeweza kuiponya afya yako. Wewe ndiye unayeweza kuiua biashara yako.